Akikagua ujenzi wa miradi ya maji inayojengwa na BARUWASA katika maeneo mbalimbali ya Bariadi mjini kwa fedha za serikali, mkuu huyo wa wilaya amesema hatua hiyo inalenga kuondoa usumbufu na adha inayowakabili wananchi.
Maji. Lakini tunajua pia zipo jitihada kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kutoka Ziwa Victoria yanakuja Bariadi vijijini na yanakuja Bariadi mjini na kisha yananyosha kwenda wilaya ya jirani ya Itilima. Kwa hiyo kama wenzetu wa Shelui ambao jana walizinduliwa upatikanaji wa maji kutoka Ziwa Victoria, na sisi kwa upande wetu taarifa tulizonazo kwamba serikali ipo mbioni kuhakikisha kwamba tunapata maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo hata jana nilikuwa na mazungumzo na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Juma kuhusiana na mchakato wa kuhakikisha halmashauri ya mji inapata maji kwa wingi kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo jitihada hizo zinaendelea. Lakini lingine muhimu ni tunaendelea kuwasimamia wenzetu, kwa sababu kwenye maeneo ambayo tumetembelea, ile miradi tulitembelea leo, ukiangalia kiasi cha fedha ambacho kimeshatolewa tayari na sehemu ambapo mradi upo, unaona kidogo kwamba hakuna uwiano, kwamba fedha imetoka nyingi lakini kazi iliyofanyika bado hairidhishi sana. Kwa hiyo tutaendelea kuwasimamia kwamba mpaka tarehe 30 au tuseme mwisho wa mwezi huu ni lazima miradi hiyo iwe imekamilika na maji yawe yanatoka kwa wananchi, kwa sababu hiyo ndiyo nia na lengo la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi, salama na kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunakisimamia kwenye sekta ya maji, hasa ambayo sekta ambayo inasimamiwa na idara ya BARUWASA. Kwa hicho ndio ambacho tumekiona, na hii ni sehemu ya miradi michache ambayo tutaendelea kuifuatilia na kuisimamia kwa karibu sana ili wananchi waendelee kupata maji ambayo ni safi na salama na kuwapunguzia hiyo kero ya kukosekana kwa maji, hususan hapa tulipo hapa Isanga hapa. Moja ya taarifa ambayo niko nayo hapa ni kwamba kuna DP 25 zimejengwa hapa, lakini kati ya hizo 25 ninazo taarifa kwamba DP zinazotoa maji ni 4 peke yake kati ya 25. Kwa hiyo nimewaambia wananchi nitarudi tena Jumatatu, na nikija Jumatatu ni lazima tupate majibu na sio majawabu, na majibu ambayo tunayataka ni ya wananchi kupata maji. Hicho ndicho ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akikipigania kwa muda mrefu sana, kuhakikisha kina mama wanatumia muda mwingi sana kwenye shughuli za kiuchumi na kujiletea maendeleo, na adha ya kukosekana kwa maji yeye ameitatua kutokana na ziara anazozifanya ndani na nje ya nchi mara kadhaa kuhakikisha fedha zinapatikana. Kwa hiyo hili tutarudi nalo tena Jumatatu. Hapa tutakuja kukabana vizuri sana Jumatatu kwenye mkutano wa hadhara na wananchi ambao tumewaahirisha leo.
Hii ni STV.